Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumamosi ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kuyumba kwa soko la zao la parachichi na kushindwa kufuatwa kwa bei elekezi iliyotolewa na serikali ya shilingi 1800 mpaka shilingi 2000 kwa wakulima kuuza matunda yao imetajwa kuwa chanzo cha wakulima hao ambao wana matunda mashambani mpaka sasa kulia na bei ambayo inatembea sokoni kwa mkoa wa Njombe. Wakulima katika kijiji cha Nyave kilichopo kata ya Ikondo ambao ndio maarufu kwa uzalishaji wa tunda la parachichi wamesema parachichi zao zinaharibika shambani kwa kukosa soko la uhakika, huku wanunuzi nao wakielezea msimamo wao.
Ni tatizo la miundombinu kwa maana ya barabara. Halafu kitu kingine, soko halipo, wanakuja zaidi madalali kuliko wanunuzi. Kwa hiyo mnunuzi anapokuja, anakuja shambani anakuambia mimi nataka parachichi kwa bei hizi, na mimi nikipiga hesabu kutokana na kazi niliyoifanya na bei wanazotaka nakuta kwangu hainipi kabisa. Kwenye parachichi hili kuna wadudu waliingia wakati wa maua. Walivyoingia wakati wa maua, wameendelea wameshambulia mpaka kimekuja kutoka kitu kama hiki hapa hivi. Lakini shida nilikuwa natumia madawa ya wadudu. Ninapotumia madawa ya wadudu, na hisi dawa haikufanya kazi kwa uhakika, yale madume yaliendelea kushambulia hili shamba.
Maafisa ugani wao ndio wanajua ni kiasi gani tuna eka ngapi kwa mkoa wa Njombe, wakulima wangapi. Kwa hiyo wanaweza kaona ni kiasi gani tuna ukubwa wa mashamba ya parachichi ambayo sasa yanataka usimamizi na uangalizi maalum.
Tuendelee na Kurasa. Watu watano wamefariki dunia kwa nyakati tofauti mkoani Rukwa kutokana na mvua zinazonyesha kwa wingi mkoani humo. Akizungumza na EATV, kamanda wa polisi mkoani Rukwa Sakapu Shadrack Masija amesema kuwa watu hao wamefariki dunia kutokana na maji kujaa kwenye mito, mashimo na mabwawa, huku akiwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya majanga hayo.
Wa kwanza anaitwa Michael Sumuni, ana miaka 70, mkazi wa kijiji cha Kalaela, wilaya ya Kalambo. Yeye huyu alifariki mwezi wa 11 tarehe 30 mwaka huu 2024, na ni baada ya kudumbukia kwenye shimo lililokuwa limejaa maji. Mtu mwingine wa pili anaitwa Koreta Chaula, ana miaka 74, mkazi wa kijiji cha Kaoze, wilaya hii ya Sumbawanga. Yeye alifariki tarehe 3 mwezi wa 12, yani mwezi huu Desemba, na yeye ni baada ya kudumbukia kwenye korongo lililokuwa limejaa maji. Watatu ni Chausiku na Mpasa, ana miaka 42, ni mkazi wa kijiji cha Legeza Mwendo, wilaya ya Kalambo. Alifariki tarehe 5 Desemba, kwa maana ya jana tu, akiwa na mwanaye ambaye anajulikana kwa jina la Sagire Simfukwe mwenye umri wa miaka 4. Hao wote wawili walifariki baada ya kusombwa na maji wakati wakivuka mto Masazi. Mwingine aliyefariki ni Masunga Kaigi mwenye miaka 70, ni mkazi wa kijiji cha Mbwendi, wilaya ya Nkasi. Yeye alifariki naye jana tarehe 5, ni baada ya kuanguka kwenye maji wakati anatembea tu njiani kaanguka kwenye dimbwi la maji, basi naye akawa amefariki. Kwa hiyo wote hawa utaona ni wamefariki kutokana tu na mvua zinazoendelea kunyesha kwenye mkoa wetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati wilaya Kiteto ikiwa katika kambi ya wagonjwa kipindupindu iliyowekwa kata ya Sunya yenye wagonjwa 20, wafanyabiashara wa soko la Kibaya wilayani Kiteto wamelalamikia mamlaka ya maji Kibaya Kiwasa kukata maji kwenye choo cha soko lao na kusababisha kufungwa kwa choo hicho. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamemwomba mkuu wa wilaya Kiteto Remidius Mwema ambaye pia ni mwakilishi wa Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata hilo ili kuwanusuru na ugonjwa wa kipindupindu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba uongee na hawa watumishi wako kwa sababu wanafanya kinyume na sheria. Kuna ugonjwa umeanguka wa kipindupindu. Haya, leo kipindupindu maji nini, choo kimefungwa. Sikitaenea hapa Kiteto. Je, kikienea aliyesababisha nani? Sio wenyewe hao.
Mimi ni mamalishe na mgahawa. Mteja anakula ananiuliza anaingia wapi? Hakuna sehemu ya kumueleza kwamba namba elekea huku. Choo kimefungwa toka tarehe 29. Tunateseka sana, tunatabika sana na tunapata tabu sana.
Ni wakina mama. Mwanaume anaweza akasimama popote akajisaidia, lakini mama hawezi kuchuchumaa popote. Hebu watuangalie wakina mama kwenye hili. Kwa hiyo watoto wanatambaa kwenye mazingira machafu, wanatembea kwenye mazingira machafu. Yaani kiujumla hali ya soko ni mbaya.
Asili yake kuna shida sehemu kwenye uwajibikaji. Sawa, sisi kazi yetu kupeleka maji na kimsingi maji pale yapo, ila hayatoki kwa sababu wameshindwa kulipa bili ya maji.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumamosi ya leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia weekend njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.